So nilikuwa nakwambia tunaposema utukufu wa Mungu inamaanisha nini, pasta? Jambo laini ni uwezesho wa Mungu juu yako ambaye unaweka waovu na maovu mbali na wewe. Narudia, uwepo wa Mungu ni uwezesho wa Mungu juu yako ambao unaweka waovu na maovu mbali na maisha yako.
Amen.
Uwepo wa Mungu ni uwezesho wa Mungu juu yako ambao uwezesho huu unaweka waovu na maovu mbali na wewe.
Oh yes.
Sasa unaweza ona kinacholeta maovu karibu na maisha yako, unaweza ona kinachowavuta waovu katika maisha yako, ni kwa sababu uwepo wa Mungu haupo. In other words, uwepo wa Mungu inakuwa kama ukuta yakizuia maovu yasikupate, waovu wasikupate.
Amina.
So unaweza tembea na waovu lakini hawana uwezo juu yako. Unaweza tembea na watu wabaya lakini hawana uwezo ya kufikia maisha yako ili waweze kuyaharibu. Kwa sababu gani? Uwepo wa Mungu inatumika kama uzio ambaye ni kuzunguka. That is why neno la Mungu linasema Ayubu alitamaniwa mpaka na shetani.
Yes.
Acha wambo na kutamaniwa na wachawi, na wachawi wenyewe ni wale ambao hafifu. Unapata kama mama fulani kamerithishwa nyoka na shosho yake.
Yes.
Imagine uchawi ya kurithi, yaani mchawi mwenye amerithishwa ndiye anakwambia eti wewe tutaona, na bado napiga simu kwa mama mkwe, mjomba, eti nikifa mjue nani ndiye ameniua. Sikia nikwambie, hauna uwepo wa Mungu,
Amina.
ndio maana unahangaika, hauna uwepo wa Mungu.
Amen.
Eti unajua mtoto wangu ameangaliwa macho mabaya. Sikia nikwambie, macho ya Kristo yalikuona kabla yake, yalikuona kabla yake. Ni kwa sababu uwepo wa Mungu hauna. Sasa kinachovuta maovu na waovu ni kwa sababu uwepo wa Mungu haupo. Mahali kuna uwepo, waovu hawawezi kuwa na nguvu juu yako. Na mniruhusu niwaambie watakatifu, sema amen.
Amen.
Wengi najua mnahama miji, wengi najua mnaacha kazi mkienda kuomba zingine, kisa na maana eti huko wananiroga, eti huko wanaroga watoto wangu, eti huko wanaroga kazi yangu. Acha nikwambie, hata kitambo kabla ya Yesu wachawi na waganga walikuwepo.
Amina.
Wakati wa Musa wachawi walikuwa. Biblia inasema ya kwamba aliita wachawi na waganga na wasihiri zaidi, wengi zaidi akawaita. Neno la Mungu linasema Musa alikuwa ameweka fimbo yake ikawa nyoka. Farao akamwambia, we mtoto mwenye nimelea, nimepeleka shule, nimevika pampers ukiwa uchi, leo hii unarudi kwenye challenge. Ndio wengine wanawaambia makweli, wakati unarudi unanena kwa lugha, anasema eti una hata anti yake alinenanga kwa lugha, lakini alikufa bila ndoa.
Yeah. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunasema tunakuja na kabibilia kubwa kwa Kizungu na Kiswahili pande hii, eti mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, wanakwambia eti ona hata anti yake alikuwa ameokoka, lakini ndiye alirudi akaridi uchawi na uganga.
Yeah.
Musa pia aliwaambiwa hivyo, lakini acha nikwambie usiogope. Neno la Mungu linasema wakati waliweka fimbo zao chini, wale waganga zikabadilika kuwa nyoka.
Yeah.
Mungu akamwambia Musa, usihofu, kuna jambo nitalifanya. Biblia inasema ile nyoka ya Musa, ile fimbo ya Musa ikapanua mdomo, ikameza tule tunyoka tote ambao ni tufimbo twa wachawi, tote tukamalizwa, na ile fimbo ya Musa ikabadilika kuwa fimbo tena na ikasimama. Siku ile wachawi na waganga walirudi manyumbani kwao bila fimbo.
Bila fimbo.
Zile fimbo wanaonyesha eti tutaona, walinyang'anywa. Kwa sababu gani? Walipatana na mtu ambaye hatembei peke yake, anatembea na uwepo wa Bwana katika jina la Yesu.
Yeah.
Nataka nitangazie mtu katika ibada, katika mwezi wa 8, hakuna nyoka ya mchawi, hakuna nyoka ya mganga, hakuna fimbo ya wazimu itakusumbua wewe katika jina la Yesu. Haitakuwa na uwezo juu yako, haitakuwa na mamlaka juu yako, kwa sababu uwepo wa Bwana imetosha kuzima kazi zao katika jina la Yesu.
Amina.
Wewe acha hiyo oga.
Yeah.
Unaona kana dada kanatembea kameogopa, eti pasta uniombee. Unamuuliza ni nini mbaya? Eti unajua ule shosho mwenye anamalizanga watu, eti leo amekuja kulala kwetu. Sasa Sikia nikwambie, kwa wenye wanamalizwa na huyo shosho, wewe hauko miongoni mwao.
Amen.
Umewekewa alama ya damu ya Yesu ya kutoguswa katika jina la Yesu. Nani aseme amen?
Amina.
Angalia nikwambie jambo hili. Neno la Mungu linasema na Mungu akaweka alama katika hapa wanapaitanga aje?
Yeah. Paji.
Kipaji cha nani cha Kaini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akasema yeyote asimuonee wala asimuue wala asimutese.
Yeah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Sasa wewe sio Kaini, umewekewa alama na damu ya Yesu, na alama hii inasema kwa sababu Yesu ameteseka kwa ajili yako, wewe usiteswe. Kwa sababu Yesu amehangaika kwa ajili yako, wewe usihangaike. Hata kama unapatana na wale walio na uwezo wa kuhangaisha watu, wewe umewapita wao, kwa sababu Yesu umepewa, una nguvu zaidi kuliko wao, una mamlaka zaidi kuliko wao, una kibali zaidi kuliko wao. Katika jina la Yesu hautateswa kwa jina la Yesu. Tingiza jirani yako, mwambie wewe ni tofauti na wao.
Wewe ni tofauti
Mwambie wewe ni tofauti na wao.
tofauti na wao.
Acha kujiweka kwa kikapu moja. Nimesikia juzi mwingine ananiambia eti pastor, wewe unataka kujifanya wewe ni zaidi ya wachungaji wengine. Nikamwambia funga mdomo yako. Funga mdomo yako. Hata kama tumeitwa pamoja na wao, tumepewa neema tofauti.
Tofauti.
Kila mtu ana neema yake, na neema hii inanifanya kuwa tofauti na wao, inanifanya kuwa tofauti na wao.
Amen. Amen. Amen.
Sikia nikwambie maidia, najua kama niko kwa mtandao na watu wa mtandao mnisikie vizuri. Hata kama ni nani mnasemanga Joshua Suleiman, mnasemanga nani mwingine huyu wa nani mwingine, nani mwingine mhubiri mkubwa unajua? Pastor Ezekiel, nani mwingine unajua? Pastor Ng'ang'a. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wote ni watumishi na tunawaheshimu, lakini kuna neema nimebeba ambayo wao hawajapewa, na yale naweza fanya kwa neema yangu hawawezi fanya.
Yeah. Amen. Amen.
Sasa kila mtu muheshimu kwa neema yake.
Amen.
So usinilinganishe na Ezekiel, nina yangu kama mbarikiwa, ambao tukisimama na Ezekiel anaweza nitolea kofia akaniheshimu. Kwa hiyo sababu ni tofauti, tumepewa tofauti.
Amen. Hallelujah. Yes.
Na kama wewe ni mshirika wa Ezekiel, usinisikie vibaya.
Mm.
Sijamchukia Ezekiel, sijamchukia nani, tunawaheshimu, lakini pia mtuheshimu kwa kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu.
Mm. Amen.
Mtuheshimu kwa kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu.
That. Amen.
Unaweza enda kwa Ng'ang'a, unaweza enda kwa Ezekiel na Mungu akakutuma Makumbi, akakwambia enda uone mbarikiwa, kwa sababu neema hiyo ni yeye anayo.
Oh yes. Amen. Yeah, yeah, yeah. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
So elewa ya kwamba uwepo wa Mungu ni uwezo wa Mungu unayekuzuia mabaya na wabaya.
Yeah.
So kama utakubali kutembea katika uwepo wa Mungu, wabaya wataongea, lakini maneno yao hayatafanya chochote kwao.
Amen.
Angalia Ayubu, Biblia inasema ya kwamba alitembea na uwepo wa Bwana. Shetani mwenyewe alishindwa kufikia Ayubu, alishindwa kufikia watoto wake, alishindwa kufikia mali zake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ninasema shetani sio pepo, eti zile pepo mahaba kutoka sijui Uswahilini.
Yeah.
Hao ni watoto wanajifunza kazi. Shetani ameacha ngome, akakuja mwenyewe kwa Ayubu. Alipofika anamwambia Mungu ya kwamba nitamgusaje na wakati umemzungushia ukuta? Unaona? Nitajaribuje wakati umemzungushia ukuta? Inagawa, nimetuma vijana ikakataa, nimetuma wale senior imekataa, sasa nimekuja mwenyewe na imekataa.
Yeah.
Ilibidi Mungu mwenyewe atoe tamko ya kwamba nimeruhusu.
Aruhusu. Amen. Yeah.
Aliporuhusu ile ukuta ikaondolewa, ndio shetani akafanya chake.
Mm.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tembea na uwepo wa Mungu. Ninakushangaa wakati tunaogopa watu, eti unajua huyo mzee akinyoosha fimbo kumbe kumbe zitatoka kwa kichwa. Sikia nikwambie, zitatoka kwa sababu nazikuranga mimi.
Yeah.
Zitatoka gani? Kichwa yangu haina kumbe kumbe, ina neno la Bwana, ina Roho Mtakatifu, ina kunena kwa lugha, ina maombi, imetakasika kwa damu ya Yesu. Nina akili za Kristo, ambao akili za Kristo hazina kumbe kumbe. Watatoa gani wewe?
Amen.
Watatoa gani?
Hallelujah.
Na bado unaanza kutembea eti hao watu Muwaheshimu, msiongee vibaya. Lazima kazi zao tutaziandika wazi na hakuna chochote watafanya, kwa sababu Kristo ametupea mamlaka ya kukanyagia kazi zao, na kazi ya Kristo itawale na itamalaki katika jina la Yesu. Achana mambo yenu. Eti pasta sema polepole wasikusikie, wasinisikie. Mungu anasema ya kwamba enda mlima, paza sauti wasikie.
Nena. Yes.
Alijua ya kwamba wako, lakini anasema nimewatuma katika umbwa mwitu, lakini hawatawafanya kitu, kwa sababu yeye ako pamoja nasi.
Amen. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu niwaulize swali, nani amewahi ona mapepo? Wewe umewahi ona mapepo wewe? Amosi, yale majini mnasemaga umewahi yaona? Mnasemanga vita mjaona? Yanishangaza. Eti ni spiritual. Hamjawahi viona? Jesus. So yani mnaogopa vitu zenye hamjawahi ona. Yesu we. Sikia nikwambie, wana mapepo ambayo haionekani kwa macho ya kawaida. Lakini usisahau, na sisi tuna malaika ambao hawaonekani kwa macho ya kawaida, lakini wanafanya mambo yanayoonekana katika macho yao katika jina la Yesu. Wataamsha wafu. Sisi tunaita Mikaeli, tunaita kina Gabriel, tunaita maangels, na wao wana nguvu kuliko wao. Neno la Mungu linasema ikawa vita mbinguni, shetani na malaika zake, Mikaeli na jeshi lake wakapigana naye, wakamwangusha chini, wala hapakuwapo tena makao yake. Na kama makao yake yalifutwa huko, hata kwa familia yako makao ya shetani ifutwe kwa jina la Yesu. Kwa kazi ya mikono yako hayo makao yafutwe, katika afya yako hayo makao yafutwe katika jina la Yesu. Hayo makao yafutwe. Na baadaye unajua sometimes wewe unaweza niangalia hivi, unasema eti huyo pastor anajiinua inua tu, ana nini? Hebu niwaulize, umewahi ona Ruto bila security? Niambie, umewahi ona President Ruto bila security? Kuna uwezekano wasivae yale magurumeti hapa, wasishike mabunduki hapa, lakini hapa wamezivaa, hapa wamezivaa. So anaweka tu suti. Ukimwangalia unafikiria kwamba ni wahubiri wanaenda kuhubiri, lakini katikati ya hawa watano wako nao wanne ni walinzi, hata kama haujui. Na mimi Mungu haweza kanituma nikiwa bure, amenipea ulinzi wake ambaye uko pamoja na mimi. So hata kama hauoni iko. That is why ninawaambia, juzi nimeweka posta hapo, wakasema eti pasta, hizi posta tunaziweka na tukirudi tunapata zimeenda. Nikawauliza mnasema nini sasa? Eti inamaanisha waganga na wachawi ndio wanazichukua. Sikia maidia nikwambie, hata leo useme nikupe picha yangu, kama utafanikiwa kuipeleka kwa mganga ufaulu, useme ya kwamba sikuitwa. Sikudanganyi. Useme ya kwamba sikuitwa. Useme ya kwamba sikuitwa. Eti nimekupea picha ndiyo hii. Wewe na mganga mtapata kitu ambacho mtasumulia majukumu.
Oh, yes.
Hata kama mjasoma mtawaandikia kwa ukuta. Mtawaandikia kwa ukuta. Ndio deseni iko na wewe. Wewe ni mwana wa Mungu ambaye umeokolewa. Ili mikwara yao isikuzingue.
Yeah.
Wache waongee, fanya kile ambacho unajua. Wanaroga usiku, lakini Mungu wetu anasema halali na hasinzii.
See.
Wao wanajua wanaweka kwa mlango, kumbe wanaweka kiganjani mwake. Wao wanajua wanaweka mahali ambapo anakanyaga, kumbe wanaweka mkononi mwake. Na baada ya kuweka anashika na anatupa. That is why asubuhi wanakujanga kuconfirm. Unasikia eti omwami Yesu afume murembe bosi, eti mumelalaje? Toka na kifua mwambie tumelala vizuri. Na maana kwamba eti na watoto, mwambie si watoto tu, hata baba watoto ako salama. Kwa sababu gani?
Amina.
Tumelala kifuani mwa Kristo katika jina la Yesu.
Amen.
Ondoa hizi mahofu. Kuna watu leo hii ambaye unasema eti unajua ukifanya tu ka business hapa wataniroga. Sikia nikwambie, kuja nikuombee na baadaye nikutume. Narudia, kuja nikuombee na baadaye nikutume. Na tuone mnatavuka hiyo laini. Atajiita mwanaume. Hebu angalia nyote katika corona. Mliwahi muona president akikuja hapa akiwaambia eti maduka zifungwe saa 2. Sijui soko isikue tena. Mlimuona president eti makanisa zifungwe? Mlimuona?
Lakini alikaa Ikulu na akapewa microphone. Akasema, wana Kenya, wadada kwa mandugu, wazee kwa wamama, wenye heshima kubwa na wenye heshima ndogo, wasomi na wale ambao hawajasoma, munisikie.
Eh. Eh.
Kuanzia leo, kwa sababu ya corona, duka si. Hebu nikuulize, president alikuja kukukimbiza, ulikimbizwa na kina nani?
Mm. Kanjo.
Lakini yeye alitoa tamko, na Mungu akitoa tamko, kuna malaika ambao wanalifuatilia.
Eh. Yeah.
Kuna malaika ambao wanalifuatilia.
Yeah.
Na tamko alitoa tamko hili ya kwamba wewe haustahili kulaaniwa, kwa sababu yeye alichukua laana yako akaangikwa msalabani nayo, akasema ubarikiwe. Wale wanayekulaani wanafanya kazi bure. Kuna malaika wako nyuma ya neno lake ili kuhakikisha unabarikiwa, ili kuhakikisha unafaulu, ili kuhakikisha unapenya. Walisema kwamba hautaolewa, maingia anza kupeana oda ya nguo ya harusi. Kwa sababu gani? Harusi yake inafanyika kwa jina la Yesu, inafanyika katika jina la Yesu.
Amen.
Toke katika hizi vitu mumejiweka kakona. Unapata mama na Biblia kubwa na ananena kwa lugha, amejikunja.
Mm.
Sikia nikwambie, ni wakati wa kutoka, ni wakati wa kutoka.
Oh yes. Amina.
Acha waganga na wachawi wajue ya kwamba kuna mama ambaye ameokoka, kuna mama ambaye ameokoka.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha wajue ya kwamba kuna mama ambaye ameokoka.
Ameokoka.
Umwami Yesu afume.
Amen.
Huko nyinyi hamuwashi moto, lakini enda kwa Wamasai wanawashanga moto nje.
Mm.
Sawa sawa.
Yeah.
Jiamini, ukuje kwa hii moto useme ya kwamba ninairuka.
Mm.
Sikudanganyi, ndio utajua ya kwamba moto ni moto.
Mm.
Bwana Yesu afume.
Amen.
Sababu unasikia tu hichi zinafanya hata hapa tu, hapa juu. Ukiweka tu hivi unasikia. Unajua moto ukiangalia, hebu ukisongea tu nakwambia wewe.
Mm. Usijaribu.
Usijaribu. Ukisonga nakwambia okay, umekuja sawa. Ukisonga tena ndio utajua ya kwamba una sweat, unaanza kusweat na baadaye unaanza kusikia ni kama mpaka manyoya ya mwili inanuka, inaanza kuchomeka.
Unasikilizia kwa nguo. Nguo inachomeka.
Ndio utajua kwamba hapa si mahali pa kuchezea.
Eh.
So kuna uwepo wa Mungu ikitembea na wewe.
Mm.
Hata waganga na wachawi wanaweza demesha zile ndege zao, but wakifika katika maeneo yako inabidi watane, sababu wanajua hapa tukipaa katika anga hii hatutatoboa.
Mm. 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 Yeah.
Hatutatoboa, lazima tutarudishwa chini, sababu moto yenye iko hairuhusu kitu chochote kibaya kupita.
Yeah. Mm. Oh yes. Amina.
Ndio maana nawaambia wewe unaweza nitolea unabii eti pasa wameroga kwa hii kanisa, wameroga kwa milango. Hiyo mimi nitaisikia, lakini najua kwamba huyu ni mtoto wa kiroho.
Yeah.
Huyu ni mtoto wa kiroho.
Mm.
Huyu ni mtoto wa kiroho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu moto ambaye tumebeba ni mganga gani naweza weka ilizi hapa na akaenda kafika nyumbani.
Mm.
Unajua ukiroga hapa haurogi mimi, unaroga Mungu.
Mm. Yeah.
Haurogi mimi.
Mm.
Sasa ni nini ambayo Mungu mwenyewe amerogeka na akakubali kurogeka?
Mm.
Unajua kuna kitu ambacho naweza nikwambia kwamba pastor, si Mungu aliibiwa akiwa kwa sanduku la agano. Acha nikwambie, alifanya matematika ambayo ilishinda hesabu wa Filistia.
Mm. Yeah.
Kwa sababu gani? Wafilistia walipigana na kushambuliana na Waisraeli kwa muda mwingi sana. Wanawapiga, wanajikusanya tena, wanarudi, wanajikusanya tena, wanarudi. Wakati mmoja naangalia, akaona hao Waisraeli wanapigana na mabranches za Wafilistia. Akasema nataka nipige na mzizi wa Wafilistia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo akajiweka kwa sanduku, akasema leo nitajifanya kuwa mwenye sina nguvu, wawashambulie Waisraeli na baadaye waniibe, ili niweze kufika kwa ule Mungu Dagoni wao, na baadaye miungu, sema miungu, tukabiliane.
Mm. Yeah. Yeah. Oh yeah. Yeah. Miungu. Oh yeah.
So Mungu akajifanya kuwa weak na baadaye akaibiwa.
Yeah.
Wakaenda wameshangilia, wakasema leo tumewakomesha, mtajua hamjui.
Oh yeah.
Mungu akasema mngejua nyinyi ndio mmekomeshwa, hamungenibeba.
Oh yeah.
Wakati walimfikisha katika nyumba ya Dagoni, wakaweka marango, wakaenda kufanya sherehe, wenye kucheza na wasichana, wenye kulewa, wenye kucheza na masilaha, wakasema leo ndio leo. Biblia inasema wakatolea dhabihu miungu yao. Mungu usiku wakiwa wanafurahia, Biblia inasema akaamuka, akachukua Dagoni teke, kakaanguka. Biblia inasema kalipoanguka, mkono hapa, mguu hapa, kichwa hapa.
Akapiga magoti.
Biblia inasema walipokuja asubuhi kufungua, Mungu amerudi ndani ya sanduku na amenyamaza. Wanapata Dagoni ameanguka. Wakashauriana, Wakasema hii ni bahati mbaya. Kuna uwezekano ile inatingiza dunia inaitwa anga. Imepita na Mungu wetu ikamtingiza. Sikia nikwambie, Mungu wako hatingizwangi na earthquake. Sikia, hatingizwangi. Yao inaweza tingizwa, lakini yako haitingizwi. Mbona hawakufikiria wao ni yameanguka na kutingizwa na earthquake,